Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni kualike tena sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike kwa moyo mkunjufu ili niweze kukupatia ama kukujuza zile taarifa ambazo zimeweza kutufikia mezani, lakini pia ni kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kuweza kugusa alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa zetu zote za muhimu na za msingi ambazo tunaziweka. Lakini wewe ambaye bado hujafanya hivyo, basi una nafasi ya kugusa subscribe, lakini pia kuweza kubonyeza alama ya kengele ili upate taarifa zetu. Kwa wewe ambaye umecomment pia ni kushukuru kwa sababu katika habari hii pia ninaweza kupitia kule mbele nitapitia komenti yako ambayo umeweza kuiweka na maoni yako yale ambayo umeweza kuyaweka moja kwa moja. Hivyo ni kusihi baki nami ili uendelee kupata yale mambo mazuri kutoka kwa Zuma Online TV. Na hapa wakati nasoma story hizi ama wakati nakuletea story hizi, basi nitaweza kukusomea pia yale maoni yako. Kwa hiyo wewe ambaye umecomment usitoke ili uweze kusikia pia maoni yako moja kwa moja nikiyasoma hewani. Lakini leo nina habari kubwa zaidi ambayo inahusisha zile timu ambazo huenda kwa msimu ujao zisiruhusiwe kuweza kushiriki katika mashindano yoyote ama zisiweze kushiriki katika ligi kuu, na hii ni kwa sababu ya madeni ambayo timu hizo zimekuwa zikidaiwa na wachezaji wao, lakini pia zikidaiwa na baadhi ya wafanyakazi. Hapa tunazungumzia nazungumzia makocha pamoja na baadhi ya watu wengine, lakini pia likiwemo benchi la ufundi. Sasa leo nimekusogezea kwa ukaribu kabisa timu hizo ni zipi ambazo hazitoruhusiwa kuweza kushiriki ligi kuu msimu ujao, lakini pia nimeweza kukusogezea ni timu gani ambazo tayari wao wako vizuri, wamekwisha kukamilisha mipango yote na leseni yao itatoka kwa ajili ya kuweza kushiriki kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo nikusisitize mtazamaji wa Zuma Online TV usiweze kuondoka wala usiweze kutoka, basi ili tuweze kujuzana vizuri kwa habari hiyo ambayo inahusisha timu zile ambazo hazitoshiriki ligi kuu kwa sababu ya hayo madeni ambayo timu hizo zinadaiwa. Sasa mwenyekiti wa chama cha wachezaji wa soka Tanzania Sportanza Musa Kisoki ameweza kuzungumzia jambo hilo na amesema msimu huu wamepokea madai mengi kutoka kwa wachezaji ya kutokulipwa fedha kwa usajili, kwa ajili ya usajili pamoja na mahitaji mengine. Akizungumza mapema kabisa, Kisoki amesema klabu nyingi zinadaiwa na wachezaji wao na pamoja na wale wafanyakazi wakiwemo makocha pamoja na benchi la ufundi, na wamekwisha kupokea malalamiko kutoka kwenye timu mbalimbali zinazodaiwa na wachezaji wao, lakini kuna baadhi ya timu pia ameweza kubainisha hazijawahi kuleta na baadhi ya timu ameweza kuzungumza hazijawahi kuleta malalamiko yoyote kuhusiana na madeni ya wachezaji, benchi la ufundi wala wafanyakazi wa timu hizo. Hapa ninamnukuu, anasema hatujapata malalamiko kutoka kwa wachezaji wa timu ya Azam pamoja na Simba Sports Club msimu huu. Nachukua nafasi hii kuzipongeza kwa kujali maslahi ya wafanyakazi wao wanapowasajili au wanapovunja nao mikataba, alisema Kisoki. Hivyo Kisoki ameweza kubainisha timu pekee ambazo hazikuweza kupeleka malalamiko ama hazijapeleka kabisa, wachezaji wake hawajaweza kupeleka malalamiko yoyote kwa habari ya kudai timu hizo ni timu ya Simba Sports Club pamoja na timu ya Azam FC. Hawa wanaonekana hawana madeni, hivyo ameweza kuwapongeza pia kwa sababu tayari wataweza kushiriki moja kwa moja au wana tiketi tayari ya kuweza kushiriki moja kwa moja katika ligi kuu msimu ujao. Lakini pia Kisoki aliweza kusema pia kwa asilimia 80 wameweza kupokea kesi mbalimbali kutoka kwa wachezaji, na akaweza kubainisha pia baadhi ya timu ambazo ameweza kupokea malalamiko mengi kutoka kwa wachezaji wake kutokulipwa, lakini pia kutoka kwa wafanyakazi. Hapa nawazungumzia kama kawaida ni makocha pamoja na wale wa benchi la ufundi. Kwa hiyo hapa ameweza kutaja timu ambazo pengine ameweza kupokea malalamiko ni timu ya Yanga, lakini pia Ameweza kupokea malalamiko kutoka kwenye timu ya Lipuli, lakini pia Biashara United, na hapa amesema zipo pia nyingine nyingi ambazo zimeweza kuleta malalamiko yake mezani kwao, kwa maana ya kwamba wachezaji hawajalipwa, wanadai pia timu hizo. Lakini pia Kisoki aliweza kusema klabu zimeingia katika madeni makubwa na wachezaji kutokana na utaratibu wao mbovu wa kuweza kuwaacha, jambo ambalo TFF wanatakiwa kuliangalia upya. Hapa sababu kubwa ambayo inaelezwa kwamba inasababisha wachezaji hawa waweze kuwa na madeni mengi zaidi katika timu hizi, basi ni kutokana na kwamba wanasajiliwa na timu nyingine pale msimu unapokaribia kuisha ama pale ambapo dirisha la usajili lafunguliwa, basi unakuta wanaondoka na wanakwenda kucheza kwenye klabu nyingine bila kujalisha kwamba klabu zao za awali wanakuwa wanadai fedha nyingi ama wanadai zile stahiki zao. Hapa anasema namnukuu, kumekuwa na utaratibu wa kumwacha mchezaji siku chache kabla ya kufungwa kwa dirisha la usajili na wachezaji kukubali kusajiliwa timu yoyote ili kulinda viwango vyao wakati huo wakiwa wanadai walikotoka, amesema Kisoki, mwisho wa kumnukuu. Hivyo inaonekana timu nyingi zimekuwa zikiwaacha ama zikiachana na wachezaji mwishoni kabisa kule ambako karibu dirisha linafungwa, basi ndo wanasitisha mikataba yao. Kwa hiyo ili mchezaji aweze kulinda kipaji chake, anaona ni vyema basi nikachezea timu yoyote, lakini anasahau pia kuendelea kudai ama anasahau kukumbushia zile stahiki zake ambazo anakuwa anazidai. Hivyo timu hizi hazitaruhusiwa kucheza ama zina uwezekano mkubwa wa kutokuruhusiwa kushiriki ligi kuu kwa sababu leseni hazitatoka kwa ajili ya hao. Na ikumbukwe kwamba hivi karibuni mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo aliweza kusema kwamba kuanzia msimu ujao hawatatoa leseni ya kushiriki ligi kwa klabu ambayo itakuwa inadaiwa na wafanyakazi wake pamoja na wachezaji, lakini pia inayodaiwa na benchi la ufundi. Hivyo hatihati ya baadhi ya timu kuweza kupewa leseni za kushiriki imekaa namna hiyo.